Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi hiki cha fiqh ya saum. Sheria mbalimbali za saum ndizo tunazozijadili na kuzielezea katika kipindi chetu hiki, ili tuweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tunafahamu kila kitu kinachohusiana na somo yetu. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia masala ya mtu ambaye amesilimu akiwa akitokea kwenye ukafiri, kwamba amezaliwa si Muislamu akasilimu. Kuna masala ya kukidhi au ya kulipa saumu zilizotangulia. Je, ana wajibu wa kulipa saumu zilizompita? Sema huyu hana lazima wa kulipa saumu zilizompita katika miaka mingine. Je, mwaka ule alioslimu, alislimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Alislimu siku ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 au hata ya 15. Je, ana wajibu wa kulipa hizi zilizopita katika mwezi huu? Pia akaambiwa kwamba huyu hana wajibu wa kulipa siku hizi zilizompita, isipokuwa atakuwa na wajibu wa kufunga zile zinazofuata. Je, amesilimu ndani ya siku mchana wa siku ya Ramadhani? Je, ana wajibu wa kujizuia asile? Kwa maana naam, ana wajibu wa kujizuia ili kile kipande kilichobaki cha mchana asile. Je, masala ya kuilipa siku hii atalazimika kuja kuilipa? Kwamba baadhi ya wanaochuoni wanasema huyu atatakiwa kulipa, wengine wanasema hapana, hatotakiwa kulipa. Kwa hiyo litafanyika lile ambalo litakuwa jepesi kulingana na shekhe atakayempa mwongozo huyo bwana. Ama mtu ambaye ameritadi, ambaye ndio masala yetu ya tunaanza nao leo, mtu yeye amezaliwa akiwa Muislamu, halafu akaritadi, akaingia kwenye ukafiri, akakaa huko, akaona hakufai, akagundua ukweli, akarudi tena, akarudi kwenye Uislamu. Je, mtu huyu atatakiwa kulipa Ramadhani ambazo zilimpita akiwa kwenye ukafiri? Wanawachuoni, jamhuri ya wanawachuoni wanasema kwamba huyu hatotakiwa kulipa, isipokuwa kama alikuwa na Ramadhani zilimpita wakati ni Muislamu kabla hajaritadi, zile atatakiwa kuzilipa. Ama hizi ambazo zimemkuta akiwa amesharitadi ni kafiri, jamhuri ya wanawachuoni wanasema kwamba huyu hatotakiwa kulipa. Lakini wako baadhi ya wanawachuoni wanaweka msimamo mkali, atatakiwa kulipa. Naam. Ama masala ya sharti ya pili katika masharti ya saum ni baligh. Baligh baada ya Uislam, alafu inafuatia baligh. Baligh ni mtu kufikia umri wa utu uzima kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tunasema huyu mtu amebalehe. Hii lugha inatumika kwa wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini Waislamu wanaposema mtu kabalehe, maana yake ni kwamba ameingia kwenye umri wa utu uzima kisheria. Lakini kwa watu wengine wanajua tukawa mkubwa, lakini kisheria wanahisi kwamba bado, kwa sababu sheria zetu za kutengeneza kuna wanataja wao miaka 18, na sasa hivi kuna mpango wa kurefushwa hiyo miaka 21 ndio umri wa utu uzima. Maana yake ni kwamba hata wao kisheria yao mtu akiwa chini ya miaka 18 kwa sasa hivi, maana yake pia haguswi na sheria. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kubaleghe ndani ya Uislamu ukiipeleka kwa watu wengine wasiokuwa Waislamu, maana yake wao mtu kubaleghe mpaka afikie miaka 18.
Japokuwa wanakubaliana na zile alama zilizotajwa na Uislamu kwamba hizo mtu anahesabiwa kwamba amebaleghe, ambazo kwa Uislamu zinatajwa ni alama za kutuonyesha kwamba mtu ameshaingia umri wa utu uzima kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Sasa swala hili la kuingia kwenye umri wa utu uzima ni moja katika masharti ya ulazima wa saumu kwa mtu, kwa maana ya kwamba saumu haitakuwa lazima kwa Muislamu ambaye bado hajafikia umri wa utu uzima, hajabalegh. Kama hajafikia balegh, basi maana yake huyu hana ulazima wa kufunga. Sharti inayolazimisha mtu kufunga baada ya Uislamu, anatakiwa awe mtu amebalegh, kwa maana kwamba mtoto ambaye hajabalegh miaka 10, miaka 11, akiwa hajafikisha miaka 15 na au hazijaonekana zile alama nyingine za kubalegh, kwa sababu katika Uislamu mtu anabalegh kwa vitu kadhaa hivi. Kitu cha kwanza ni kuota. Swala la kuota hili kwamba kijana wa kiume au binti amelala akaota kwamba anafanya tendo la kujamiiana na alafu akaona yale majimaji ya mbegu za uzazi. Huyu hata kama hajafikisha miaka 15, akipata ndoto ya namna hii akayaona haya yaliyotajwa, huyu anaitwa tayari amebaligh. Jambo jingine kwa watoto wa kike kupata hedhi. Anawezekana hajapata ndoto kama hii, lakini akapata hedhi. Akipata hedhi hata kama hajafikisha miaka 15, huyu tayari amebaligh, ameshaingia kwenye umri wa utu uzima. Ikiwa mtu hajapata ndoto, mtoto wa kiume wala wa kike, wala mtoto wa kike hajaona hedhi, lakini amefikisha umri wa miaka 15, anaingia mwaka wa 16, huyu tayari amebaligh, hata kama hizi alama nyingine hajaziona. Sasa mtu anayeingia kwenye hili jambo la baligh kwa moja katika hizi alama zilizotajwa, huyu ndio ana wajibu, ana ulazima wa kufunga baada ya kukamilika swala la Uislamu. Lakini sasa kuna masala ya mtoto mdogo ambaye ameshakuwa na akili ya kuweza kupambanua mambo. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtoto huyu atahimizwa kufunga na wazazi wake ili aweze kuzoea utekelezaji wa nguzo hii ya muhimu kabisa katika masala ya Uislamu. Kwa hiyo mtoto atazoeshwa, na hili jambo limetokea hata kwa wenzetu huko nyuma, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiwazoesha watoto wao, na wanasema alikuwa mtoto akionekana analia, basi anatengenezewa vitu vya kuchezea kama mpira, sijui nini, vitu gani, anasahau habari ya kula, anacheza, akija akistukia magharibi imeingia. Lakini hili nalo unabidi wewe mzazi uliangalie na mtoto wako alivyo na afya yake ilivyo. Usimchukulie mtoto hali ngumu mpaka ukamletea madhara. Kwa mfano, mtoto anaweza akawa pengine ana umri wa miaka 10, 11, lakini umri wake, afya yake ilivyo, anaweza kuhimili kufunga mpaka jioni. Huyu unatakiwa umpeleke hivyo hivyo kwa vishawishi mbalimbali. Utamnunulia zawadi, leo atakayefikisha jioni atapata zawadi fulani, leo atakayefikisha magharibi leo atapata zawadi fulani, ili mradi wengine unawapa kabisa hii zawadi unapewa kwa ajili kwamba usifungue mapema mpaka usikie mwadhini wa magharibi. Lakini akiwa mtoto wako afya yake sio nzuri, basi usimchukulie msimamo mkali. Unaweza ukaenda naye mpaka adhuhuri, akapewa chakula kidogo, akakaa tena hiyo asipewe tena chakula mpaka magharibi kuadhiniwa, anapewa futari, anapewa vitu vingine, anaambiwa kwamba wewe umefunga. Anapata raha kwamba na yeye kafunga, japokuwa mchana kala.
Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu mpaka akionekana anazoea, anaongezwa ongezwa, badala ya kula adhuhuri siku nyingine anakula saa 10, ili mradi mpaka anakuja kuzoea. Mtoto akija akifikia baligh tayari ana uwezo wa kufunga. Alhamdulillah, watoto wa Kiislamu wengi wanajitahidi kufunga, wala hawasubiri hata huo uzoeshwaji wa wazazi wao, wanajizoesha wenyewe. Tena wanajisikia fahari na wanashindana, hasa wanapokuwa wengi. Wanakuambia fulani amefunga moja tu, mimi nimefunga 3 mpaka sasa hivi, mimi nimefunga 4, yule amefunga 10, yule. Huu moyo unatakiwa wazazi wauendeleze, waushajiishe kwa watoto wao, ili waweze kuingia katika umri wao wa baligh wakiwa tayari wameshaizoea hii ibada. Lakini uzoeshaji huu sio saumu peke yake. Na ukiangalia ndugu zangu Waislamu, unakuja kugundua kwamba matatizo tuliyokuwa nayo katika ibada si katika saumu, ni hizi ibada nyingine. Inaonekana kwamba swala la watoto kuzoeshwa ibada ya saumu linafanyika sana kiasi ambacho watoto hawapati shida wanapofikia umri mkubwa kuendelea na ibada hii. Matatizo yako kwenye swala na ibada nyingine. Utakuta vijana ni wavivu sana katika swala la swala. Hii ni kuonyesha kwamba wazazi wetu hawakutuzoesha katika ibada ya swala. Baba anaenda zake peke yake msikitini, anarudi peke yake, watoto wake wanacheza pale, wala hana time. Sasa hivi sio vizuri. Na katika upande wa swala ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watoto wapigwe viboko kabisa. Kuanzia miaka 7 mtoto anatakiwa ahimizwe kwenda kuswali. Kuhimizwa huku hakutaambatana na viboko ndani ya miaka 7. Hii ni zitaingia njia zote za ushawishi, zawadi, kutishiwa wakati mwingine kidogo, ili mradi kufanywa vitu vizuri vizuri, kuondoka naye wewe mwenyewe ukamzoesha ile kutembea naye, ukaenda naye msikitini ukarudi, mpaka ikifika miaka 10. Baada ya miaka 3 anaonekana mtoto ni mzito wa swala. Hapa sasa kiboko kinabidi kifanye kazi. Hivi ndivyo Uislamu unavyosema. Sasa hao wanaosema kwamba kuna nidhamu bila viboko ni wao katika nini yao. Lakini nao viboko, angalia katika Uislamu, miaka 3 hakuna viboko. Ni njia nyingine tu za kawaida. Mara ambiwe hiki, sasa wewe fikiria, mzazi umeambiwa uvumilie ndani ya miaka 3 mtoto usimpige kwa ajili ya swala. Utafute tu njia za kumshawishi. Maana yake hata Uislamu kiboko imewekwa ni hatua ya mwisho sana, ambapo mtoto tayari anataka kukomaa vibaya. Mtoto akifika miaka 10 bado hataki kuswali, huyu lazima akutane na viboko. Na hili ni jukumu wakati mwingine la watu ambao tunawakabidhi watoto wetu katika mashule. Lazima waangalie umri wa hawa watoto. Huyu amefika miaka 10 lakini amekuwa mvivu huyu wa swala, lazima kiboko kitembee. Watu waache mambo haya mengine yanayokuja, eti unaweza ukafanya nidhamu bila viboko. Kweli nidhamu inawezekana bila viboko kwa umri fulani, lakini ikifikia umri fulani na kwa sifa fulani, viboko lazima viingie. Viboko ni moja katika njia za kutengeneza nidhamu. Kwa hiyo viboko kwenye Uislamu havijaondoka na wala havitaondoka. Japokuwa nako katika Uislamu havitekelezwi viboko ovyo ovyo. Na huu ndio uzuri wa Uislamu. Uislamu uko katikati katika kila jambo. Uislamu haujataka viboko tu, viboko tu. Alafu viboko mtu anapiga tu hata ajue anapiga wapi. Wewe mpiga mtoto mdogo, wewe unarusha tu bakora bana. Na wazazi mara nyingi, mzazi anaweza akashikwa na hasira kwa jambo alilofanya mtoto, akajisahau anapiga, anajua kama anapiga mtu mzima mwenzake. Hapana, viboko kwa watoto vinaenda kwa utaratibu maalum. Halafu si kila mtu anaruhusiwa kumpiga mtoto. Hilo jambo nalo lazima liwe katika mstari wake. Si kila mtu anaruhusa kumpiga mtoto. Wewe ukikamata mtoto wako ukimpiga, akipata madhara utashtakiwa, na ukishtakiwa utakuwa na makosa. Hii ni katika sheria ya Kiislamu, wala sizungumzii sheria hizi za nchi. Kuna baba, mama na mtu aliyepewa ruhusa na watu hao, mwalimu. Mwalimu sababu anapewa kwa ajili ya malezi, anapewa na ruhusa na baba. Sio unaona mtoto watu tu ana nini, wewe unaenda kumchapa bwana? Hapana, Haitakiwi hivyo. Ama swala la kulipa mtoto saumu ambaye baada ya kubaligh, hili nalo vile vile wanachuoni wamelizungumzia. Idha balagha as-sabiyu athnaa shahr Ramadhan fa innahu yasum baqiyata ash-shahr, atakapo baligh katikati ya Ramadhani atafunga Ramadhani siku zilizobaki. Wala yalzamuhu qada'u ma sabaka, wala si lazima kulipa mambo yaliyo Ramadhani, yani saumu iliyo siku zilizopita. Sawa kana kad samahu au aftarahu, sawa sawa hiyo siku alikuwa mtu kijana ameifunga au alikuwa amefungua. Kwa sababu gani wanasema, kwa nini waseme halazimishwi kulipa hata kama hiyo siku ameifunga? Inakuwaje ameifunga alafu halazimishwi kulipa? Hapa maana yake ni kwamba mtoto anapofunga swaumu kabla hajaingia baligh, saumu hii kwake sio ya lazima, na wala saumu hii haitamtosheleza kwamba huyu akahesabiwa kwamba ametekeleza wajibu wa saumu. Hapana. Maana yake ni kwamba mashekhe wanasema, je, amefunga katika utoto mpaka saa 8, anaingia saa 9, saa 10 anaingia kwenye baligh. Hii ya huku aliifunga nje ya umri wa taklifu, nje ya umri wa utu uzima. Kipande kilichobaki amekimalizia katika umri wa utu uzima. Je, wajibu wake huyu hii aje ailipe ili yote awe ameifunga katika umri wa utu uzima, au ataiacha vile vile kipande amekifunga akiwa mtoto, kipande amekifunga akiwa mtu mzima? Jawabu ni kwamba huyu hatoilipa hii siku. Ataendelea kujizuia, ataendelea kama alikuwa amefunga ataendelea kufunga mpaka jioni, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa malipo yake kwa hikma yake na uadilifu wake. Naam. Sharti la tatu katika masharti ya saum, ili saum iwe ni lazima kwa mtu huyu baada ya Uislam, baligh, akili sasa inakuja. Kwa sababu mtu anaweza akawa Muislamu akawa amebaligh lakini hana akili. Kwa sababu baligh sio akili. Baligh ni umri, ni marhala, ni kipindi katika vipindi vya umri wa mwanadamu, ambapo hapo ndio Uislamu unahesabu kwamba huyu sasa amekuwa mtu ambaye anawajibika kisheria. Sasa anaweza akaingia katika umri wa kuwajibika kisheria, lakini ile nyenzo ya kuwajibika kisheria akawa hana. Nyenzo ni akili. Sasa sharti la tatu ili saumu iwe wajibu kwake, awe na akili timamu. Na hili jambo wanawachuoni wote wamekubaliana. Akili inaweza ikaondoka kwa mambo mengi. Akili inaweza ikaondoka kwa mwenda wazimu, na si lazima kufunga mwenda wazimu, wala haitasihi kama atafunga. Lakini je, uwazimu wake ukishaisha, nini hukumu yake? Uwazimu umeisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katikati ya mchana wa Ramadhani. Asema in afaka almajnunu athna nahari Ramadhan lazimahu an yumsika baqiyata alyawm. Mwenda wazimu akili yake ikirudi katikati ya mchana wa Ramadhani, atalazimika kujizuia kipande kilichobaki cha mchana. Naam. Hukumu ya mtu mwenda wazimu, hukumu ya kulipa mwenda wazimu ambaye akili yake imerudi. Anasema wanachuoni wanatuambia kwamba idha afaka almajnun la yalzamuhu qada'u ma fatahu zaman aljunun. Mwenda wazimu akili zake zinaporudi halazimiki kulipa saumu zilizompita wakati wa wenda wazimu wake. Sawaun qalla ma fatahu au kathur, Bila kujali kwamba hizo zilizompita zilikuwa nyingi ama zilikuwa kidogo. Wasawaun afaka baada Ramadhan au fi athnaihi, na bila kujali akili zake zilimrudia katikati ya Ramadhani au baada ya Ramadhani. Na haya msimamo huu ni msimamo wa madhehebu Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal na baadhi ya wanaochuoni wa zama zetu hizo wameuchagua msimamo huu. Sasa kuna mtu usiku alikuwa na akili akanuia kufunga, alafu akapatwa na wenda wazimu, na akawa wenda wazimu ule uliendelea mpaka jua likazama. Nini hukumu yake? Asema man nawa as-sawma bil-layl, mtu ambaye atanuia kufunga usiku, thumma usiba biljunun, kisha akapata wenda wazimu, walam yufik illa ba'da ghurubi shams fa inna sawmahu la yasihu. Akawa hakupata akili haikurudi mpaka jua likazama, saumu hiyo ya siku hiyo itakuwa haikusihi, kwa sababu mchana wote kaumaliza akiwa katika wenda wazimu. Hukumu ya mtu ambaye alifunga, aliamka akiwa amefunga alafu akapatwa na wenda wazimu katikati ya saumu yake, man kana saiman fa asabahu aljunun fala qadaa alayhi wa huwa madhhabu alhanafiyya walhanabila wa huwa ikhtiyaru bin Hazm. Mtu ambaye amepata wenda wazimu, aliamka amefunga akapata wenda wazimu, huyu mtu hapaswi kulipa siku hiyo ambayo alipatwa na wenda wazimu akiwa katika saumu. Madhehebu ya Hanafia na Hanabila, na ndio uchaguzi wa wanaochuoni wengi. Maana yake kuna madhehebu mengine wanamlazimisha kulipa. Mtu ambaye alipungukiwa, aliondokwa na akili, yani kapungukiwa na akili, hazikuondoka zote, yani si mwenda wazimu, kama kachanganyikiwa fulani hivi, anasema maneno mengine ya watu wazima, mengine ya watu ambao hawana akili. Huyu mtu anaitwa ma'tuh. Ma'tuh akipatwa na afa hilo, akipatwa na tatizo hilo mtu la kuondokwa na akili kidogo, akawa amechanganyikiwa, huyu naye hana wajibu wa kufunga wala hamna kulipa juu yake. Yani akili zake hazikuondoka moja kwa moja. Tuna wao wenda wazimu. Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu awahifadhi Waislamu na wenda wazimu huu. Mtu anaweza akawa anawenda wazimu, tunahesabu sisi anawenda wazimu, lakini wenda wazimu wake si kamili. Anaweza akakaa na watu wakati ya story na akazungumza maneno kabisa ya kueleweka, lakini mara tayari kashachanganyikiwa, anazungumza maneno mengine ya ovyo ovyo. Yani mara anazungumza haya ya kweli, mara anachanganya. Na hawa ndio utawakuta mara ameenda msikitini naye anaswali. Huyo ndio hukumu yake ni hiyo, hamna swala la kulipa. Hana wajibu wa kufunga wala halazimishwi kulipa. Lakini pia kuna mtu ambaye ataondokwa na akili kwa sababu ya utu uzima. Si utu uzima kwamba umemfanya hawezi kufunga. Kuna mtu mzima ana akili yake timamu lakini kufunga hawezi. Huyu ni mwingine. Kuna mtu mzima kwa sababu ya utu uzima akili zimempotea, amechanganyikiwa. Huyu naye pia halazimiki kufunga wala halazimiki kulipa. Hata ile habari ya kulipiwa kibaba huyu hana. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hizi ni ahkam mbalimbali zinazokujia katika masala ya saumu katika kipengele cha mtu kuwa na akili. Kwa maana kwamba nyenzo au akili ndiyo nyenzo inayomfanya mtu alazimike kisheria kutekeleza majukumu ya kisheria. Sasa inapoondoka hii akili, ndiyo mambo kama hivyo ulivyoyaona kwamba mtu atakuwa hana lawama na nini. Sasa usiwe, kwa mfano mtu atakuwa na mtoto wake amechanganyikiwa tahira, ndio maatuhu, usimlazimishe kufunga, kwa sababu huyu halazimishwi kisheria kufunga. Ukimlazimisha wewe utakuwa unamsumbua tu, na unaweza ukaingia sehemu mbaya, unamlazimisha mtu kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamlazimisha. Mpe chakula ale, na wala hakutakuwa na tatizo lolote.
Ama mtu mzima kama tulivyotaja, mtu mzima ambaye akili zake zimeondoka, huyu hana kufunga, halipiwi kibaba wala hafanyi chochote. Wale watu wa kulipiwa vibaba inshallah tutakuja kuwataja katika vipindi vijavyo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie haya tunayozungumza katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tunapokosea na atupe taufiki ya kuyafanyia kazi yale yaliyokuwa sahihi katika maneno yetu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.